Because just my school already introduced my company, CCCC, China Communication Construction, and our company is the world's, not only China, the Chinese project, it's a world project, not only Tanzania.
Look what is the camera.
Yes, or not only Tanzania, it's Asia, Europe, Africa, every place have the project, their project. So 2009, we entered in the Tanzania project already 15 years. So, and we need give the more job for the local person, especially the young, just graduate from the university or college students, give them good job, because we plan the training the new students. Maybe after 2 or 3 years, will be the grow up, will be the engineer. And because Tanzania is a good country, as the infrastructure also need developing fast. So I hope after 5 years or 10 years, these students can be the engineer and the step by step go to the high level for the contribution, his value to Tanzania. And if you chance, can go to the another country, something like this. So today this recruitment is a chance, is a good chance. It's first time. I think it's not the last time. Last time. Every year we will organize this recruitment and let the student join us. Also give them good chance. So thank you. Thank you.
So you as a CCC, what are the special thing you need from this recruitment?
Yes. Huh?
What are the special thing you as a CCC you need from that student?
Just I already say because we have too many projects. For example, the Mbeya to Luanjilo. Maybe you know, Mbeya to Luanjilo, that's the road is the high altitude road in the Tanzania. Too many people go there to the travel, check that road. It's also famous. I think in future we may be too many bridge, and the tunnel, and some big project will start from the Tanzania, and also will be the famous project in Tanzania.
You as a CCC, you do many things across your company.
Yes, yes.
Why you target only students or only DIT students more than the other things or the other universities?
Because I came here is I came here last year. Last year came here. So the something is I don't know. Something I don't know. But I think this is good chance for Tanzania. Huh? Yes. So last year, last November, I came here. But I joined CCCC already 2007. I joined CCCC. I graduated from the university is 2007. Then joined CCCC. So already graduate 17 years. This year is 2024. Huh? Yes, already 70 years. Yes.
Majina mimi ni Dr. Sostenes Karugaba, ni mkuu wa kitengo cha mahusiano viwandani katika Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam. Na leo tuna tukio ambalo tumeliandaa kwa kushirikiana na kampuni ya wenzetu inayoitwa China Communications Construction Company Limited ambao wako hapa Tanzania tangu mwaka 2009 wakiwa wanashiriki katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo, na leo wamekuja hapa kwenye taasisi yetu kwa nia ya kukutana na wanafunzi ambao wanamaliza masomo yao mwaka huu ili waweze kuwaelezea kuhusiana na shughuli mbalimbali ambazo wao wanazifanya Lakini pia na fursa zilizopo katika miradi mbalimbali ambayo wanaifanya kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini kwetu. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni hapa wamekuja kukutana na wanafunzi hawa katika ambao wanatoka katika fields tofauti za engineering, science na technology, kuweza kuwaelezea kimsingi ni nini ambacho wanatarajiwa wakiingia katika ulimwengu wa ajira au ulimwengu wa kujiajiri, kitu gani wanatarajia kukutana nacho kule. Ndio maana mmeona wametoa uzoefu wa kazini kwao, lakini pia na aina ya miradi ambayo wanaifanya na aina ya watu ambao wanahitaji, na wamesifia taasisi yetu kwamba inatoa wanafunzi mahiri, wahitimu mahiri ambao wamevutiwa kuja kuweza kushirikiana na sisi leo kuweza pia kuona namna gani wanaweza wakaelezea ili waweze kunufaika na fursa walizonazo katika miradi. Kwa upande wetu sisi tuna dhana tunaita teaching factory, yani mafunzo viwandani. Kwanza ni kujenga mazingira mazuri ndani ya taasisi yetu kwamba wanafunzi wakiondoka hapa wanakuwa wamepata zile sifa zote zinazowawezesha kuweza kufanya kazi kivitendo zaidi kwa umahiri mkubwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wanapokuwepo hapa chuoni kwanza wanapitia mafunzo ya kivitendo yaliyo ya kutosha, ikiwemo na kutembelea viwandani na shughuli mbalimbali zinazofanyika huko kwenye maeneo mbalimbali ya kazi, ili waone namna gani shughuli zinafanyika badala ya kuwa na nadharia peke yake. Kwa hiyo tunapopata nafasi kama hizi tuna uhakika wanafunzi wetu wanapokwenda kufanya mafunzo viwandani wanaziba pale pengo ambalo sisi huku tunakuwa hatuwezi kuliziba, kwa maana ya kwamba kwa mfano maabara zetu pamoja na karakana zetu hazina vifaa vikubwa ambavyo watavikuta kule, ni vifaa tu vidogo vya kimaabara, lakini wanapokwenda kwenye viwanda vikubwa wanakutana na mashine kubwa na utaalamu mkubwa ambao unafanyika kule, inawaongezea pale ambako wanakuwa wamepungukiwa. Kwa hiyo maana sisi tunahitaji tushirikiane zaidi na viwanda na wadau mbalimbali katika shughuli mbalimbali za nje zinazofanyika huko katika makazi, ili wanafunzi wetu waweze kupata uzoefu wanapotoka hapa, wanapoenda kutafuta ajira au kujiajiri, sio kwamba ndo wanaenda kuanza, tayari wanakuwa wameshapata uzoefu kupitia mafunzo mbalimbali viwandani.
Naitwa Edson Edward, ni material and machinery manager wa kampuni ya CCCC. Leo tupo hapa DIT kwa ajili ya kuwapa inspiration wanafunzi na kwa ajili ya kuwa influence ili waweze kuwa na career njema huko mbeleni katika masuala yote ya ajira. Na pia tupo hapa kwa ajili ya kutafuta wanafunzi ambao ni best, ambao tunawaandaa kwa ajili ya kwenda katika kampuni yetu ili waweze kwenda kwenye kampuni yetu ili waweze kufanya majaribio ama kufanya training ambazo zitakuwa direct tofauti na kukaa darasani. Kwa hiyo tutawa recruit hapa wanafunzi na tutakuwa nao field, watafanya kazi zao. Nimejifunza vitu vingi, jinsi ya kutumia vifaa vya kisasa, mashine. Pia nimeweza kujua kupata connection ya makampuni makubwa yanayohusika na masuala ya material na ujenzi katika nchi, mfano kampuni za Dangote, kampuni ya Lake Cement, kampuni ya Simba Cement. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu ushauri wangu kwa graduate, ningependa kuwashauri wajifunze vitu vingi. Kwa mfano unakuta mtu amesoma labda IT ama computer science, anabakia tu anasema mimi ni computer science, siwezi kufanya kitu kingine. So nawashauri wawe open, wasikalie kitu kimoja, wajifunze vitu vingi na wawe na elimu mbadala tofauti na hiyo wanaipata darasani. Hichi kitawasaidia wao kuongeza ujuzi na kujua vitu vingi vyenye manufaa. Kujifunza lugha ya Kichina ni muhimu sana kwa sababu kama unavyoona sasa hivi China ni taifa ambalo ni kubwa na ni taifa ambalo kwenye aspect zote, kiuchumi, kijamii, inakuja kwa nguvu sana. Kwa hiyo nawashauri wanafunzi wajifunze lugha ya Kichina. Pia kujua lugha nyingi ni fursa. Kwa hiyo Ningewasihi wajifunze kwa sababu ina manufaa sana, kwa sababu mimi mwenyewe ni mnufaika mmojawapo wa lugha ya Kichina na ndio kitu ambacho kimenifanya mpaka sasa hivi niwepo hapa.